Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Al Ahly dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mkondo wa pili kundi D, ambapo tunashuhudia mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Tunaishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika kipindi cha kwanza waliweza kuutawala mchezo, lakini kipindi cha pili Al Ahly wakaweza kurejea wakiwa na nguvu kali na kuweza kuishambulia klabu ya soka ya Yanga, na ndipo dakika 86 mchezaji Percy Tau alipoweza kuiandikia bao la kuongoza klabu ya soka ya Al Ahly, lakini Yanga Sports Club hawakuweza kukata tamaa, wakaendelea kuufanya msako mkali katika lango la Al Ahly, na ndipo katika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 5 mchezaji Kennedy Musonda aliweza kumtengenezea nafasi ya goli Pacome Zouzoua. Profesa aliweza kustrike shuti kali, shuti ambalo liliweza kuisaidia klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kusawazisha mbele ya klabu ya soka ya Al Ahly, ukiwa ni mchezo wa kundi D, mchezo wa pili kwa Yanga Sports Club na mchezo wa pili kwa Al Ahly.